Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alhalimu alkarim alfaili almukhtari alladhi yuqallibu al-layla ala an-nahari wa yuqallibu an-nahara ala al-layl waja'ala al-awqata was-sa'ati mawaqita lil-a'mali as-salihat fala yahtaju ila a'wani wala ansar. Huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi-amrihi ala lahu al-khalqu wal-amru tabarakallahu rabbul alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muhammadun rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, man nasiya tariqa alayya nasiya tariqa aljanna. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habib an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza al-muttaqun. Ahbab ar-rasul, wapenzi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, nimezituma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye kwamba ni mtume bora, mtume ambaye kwamba ametuletea dini bora, mtume ambaye kwamba yote aliyoyaongea ametuongoza katika nuru, na si katika nuru tu, bali ametuongoza katika mfumo na ustaarabu wa maisha ambayo kwamba anatakana mwanadamu aishi nayo. Ama baada ya hayo, leo hii japo kwa uchache au kwa ufupi, tutazungumzia fadhila hubbi fillah, fadhila zilizopo katika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila zinazopatikana wakati mtu anapompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na labda tu tuulizane maswali hivi, yupo ambaye kwamba alimpenda Allah zaidi sana kumliko Ibrahimu alayhi salatu wassalam? Bila shaka Ibrahimu ameenda mpaka akaitwa Khalilur Rahman, mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Wakadhalika ukipeleka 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 utampata Musa alipata jina akiitwa Kalimullah, yeye ni mzungumzaji na Mwenyezi Mungu. Yaani kuna wenzetu na manabii waliokuwa wako karibu mno na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu vile vile tukampata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume wa neema, mtume ambaye kwamba ahadi yake aliyopewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba halitotajwa jina la Allah isipokuwa lake litaungana na jina la Allah. Ala sabili mithal, hata mtu kuingia ndani ya Uislamu mpaka amtaje Allah na kisha aambatanishe na kumtaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikimaanisha mpaka apige shahada, na shahada hiyo mpaka atamke ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sasa wenzetu Allah subhanahu wa ta'ala amekwenda kuwapenda waziwazi, imedhihiri, alafu nao moja kwa moja ikadhihiri kwao kwamba wamempenda Mwenyezi Mungu jalla shanu. Vile vile maswahaba nao wakafanya bidii kiasi cha haja, wakampenda Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ikaja mifano mbalimbali tunaonyeshwa ndani ya Qur'an. Allah akizungumza radhiyallahu anhum waradhu anhu, wao walikuwa Mwenyezi Mungu amewaridhia maswahaba nao wamemridhia Mwenyezi Mungu. Kivyovyote ni kwamba halikutokea lolote au msiba wowote au mkosi wowote wao wakausukuma na kulaumu kitu chingine, isipokuwa walikuwa wakijua kwamba haya yote minallahi taala, yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ama Tusiende mbali zaidi, tuingie moja kwa moja katika maudhu ambayo kwamba tumeifungua na aya ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Hapa tunadhihirishiwa kundi au watu ambao kwamba kweli wanampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na ubora wao. Allah anatuambia Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kwamba eti ni jambo au ni baji amejibandika au alikuwa akitaka sifa, hapana. Ni kauli tu Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha ndani ya Qur'an. Anatuambia Muhammadun Rasulullah, hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale ambao kwamba yuko pamoja nao, wale ambao kwamba watakuwa pamoja hata siku ya Kiyama pamoja naye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kwamba wamemzunguka Muhammad. Ashiddau ala al-kuffari, ni wakali juu ya makafiri. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wenyewe kwa wenyewe, wao kwa wao wanatendeana wema, tofauti na yale maisha tunayoishi. Mimi niko tayari nikuchome wewe, mimi niko tayari. Leo hii utampata Muislamu yuko tayari kumbughudhi Muislamu mwenzie mbele ya kafiri. Leo hii utampata Muislamu ni yule ambaye kwamba yuko tayari kuwatetanisha Waislamu ili kumtetea asokuwa Muislamu kwa manufaa yake ya binafsi. Leo hii Waislamu imefikia mahala tuko tayari kumwangusha Muislamu alafu kumbeba asokuwa Muislamu. Leo hii Waislamu wamefikia mahala wakuwa wao hawapendani wala hawahurumiani. Leo hii ishafikia mahali pakuwa wapo Waislamu hawaongei, wapo Waislamu hawasalimiani, wapo Waislamu hawapeani mikono mpaka leo hii. Wapo Waislamu cha kushangaza hata kwenye swala hawawezi kusimama swafu moja. Kwa nini? Kwa sababu amemchukia, hawezi kukaa naye pamoja. Amemchukia, hawezi kukubali kufatana naye ama hata kidole chake kugusana naye katika swala. Neno hilo hawezi. Mwingine anakwambia nimemchukia, hata nikimtia machoni nasikia shida. Mwingine anakuhadithia wazi wazi kwamba fulani nimemchukia, laiti angekuwa ni samaki basi huyo samaki mimi nisingemla, laiti ingekuwa ni mboga fulani, hiyo mboga hiyo mimi nisingekula. Yani kwake imekuwa ni haramu mtu kama huyu. Ruhamau bainahum, ikiwa kweli tunaitaka sifa na tunataka kuwa na tunaitaka haiba ya kisawasawa kwamba sisi ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka tupate sifa ya ruhamau, kwamba tunahurumiana sisi kwa sisi, kila mmoja anamhurumia mwenzake. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao. Aya imeendelea, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia mfano huo. Ama ukitaka kuwajua hao umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukitaka kuwajua hao wafuasi wa Bwana Mtume really true color, ukitaka kuwajua kwa rangi zao kamili hao wafuasi wa Muhammad, utawaona fi wujuhihim, katika nyuso zao, min athari sujud, wana alama za sijda, wana alama za kusujudu. Dhalika mathaluhum fi taura wa mathaluhum fi injil. Mfano kama huu Allah ameutaja ama ameupiga mfano huu katika Taurati na katika Injili. Maneno haya yote yako wazi ndugu zangu katika imani. Ikiwa tunataka kweli tuwe wafuasi wa Bwana Mtume, tuipate sifa ya kuhurumiana, tunataka kweli tukawe pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe wenye kulinganiana kwamba hivi haya mambo madogo madogo tuyaache, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhasa ndani ya Qur'an akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mkiongea muambiane ukweli. Kwa kulifanya hilo, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Na wanaotengezewa mambo yao siku zote ni hawa watu ambao kwamba wako karibu yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni waumini wa kweli, ndio Allah atakawatengezea mambo yao. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atawasameheni madhambi yenu.
Kisha si hilo tu, ila Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika pepo ambayo kwamba mimi na wewe ndio matarajiwa. Kila tuwapo siku zote tunataka tupate matarajiwa ya kuingia katika pepo iliyonyooka. Sasa tufatane mimi na wewe, tuziangalie dalili ambazo kwamba mimi na wewe labda zinaweza kutupa, labda tukiingia pale kwa kikamilifu tutaipata njia na perenya ya kuingia katika pepo. Ana Anas radhiyallahu anhu, imepokewa hadithi kutoka kwa Anas radhi ya Allah iende kwake, anasema Anas, ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume rehma na amani zimfikie yeye, mtume amesema, thalatha man kunna fihi wajada bihinna halawat liman, mambo matatu yule atakuwa nayo basi ameipata ladha ya iman. Na yeyote ambaye kwamba ameamini yeye ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote atakayekuwa mfuasi wa Bwana Mtume ndio hawa wanaozungumzwa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale ambao kwamba wako pamoja naye, ndio wale watu walioipata ladha ya iman. Ndugu yangu katika imani, thalatha man kunna fihi, mambo matatu yule atakayekuwa nayo, wajada bihinna halawata liman, atakuwa ameipata ladha ya iman. An yakuna Allah wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, awe huyo mtu Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio anaowapenda zaidi kuliko kitu chengine chochote. Mungu na mtume wawe wanapendeza kwa mtu huyu zaidi kuliko kitu chengine chochote, awe hasikii chochote panapokuja masala ya Mungu na mtume. Ikija ni adhana na kuna shuhudi yoyote, shuhudi ile ivundike na aweze kufuatilia adhana inatakaje. Ikiwa katajwa mtume, basi akate shuhudi zile anazozifanya, alafu akithirishe kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kuna zungumzo ni kauli, mtume anasema kadha, basi akate mambo yake yote asikilize mtume anasema nini. Jambo la pili, wa an yuhibba almar, na umpende mtu, la yuhibbuhu illa Allah, yule mtu ambaye kwamba hapendi isipokuwa anayempenda ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si kwamba eti huyu mimi nampenda kwa sababu ni shabiki mwenzangu, sote tunashabikia timu moja. Huyu mimi namchukia kwa sababu huyu hashabikii timu yangu. Huyu ni shabiki mwenzangu kwa sababu mimi na yeye tunashabikia mwimbaji fulani, labda msanii fulani, labda au mchekeshaji fulani, comedian fulani. Sisi tujitenge kipote chetu kwa sababu sisi tunashabikia kitu kimoja, nyinyi hamshabikii, muwe mbali. Hapana. Ila sifa ya pili ni sifa ambayo kwamba Bwana Mtume anasema na umpende mtu yule mtu ambaye kwamba hapendi isipokuwa anampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, wa an yakra wa an yauda fil kufri, na uchukie zaidi kurudi katika ukafiri, uchukie kurudi katika makosa uliyoyatanguliza, uchukie kurudi sehemu ambayo kwamba ulikosea. Baada an anqadhahu Allahu minhu, baada ya kwamba Allah amekukomboa amekutoa katika makosa kama yale, ukapata bahati ukatoka sehemu mbovu kama ile. Sasa chukia kurudi sehemu kama zile. Sio kama vile mimi na wewe leo nazini na alafu kwamba eti ninazini naeka promise kwamba basi tukutane Jumatano. Jumatano mnazini, lakini bado mmeweka promise basi tukutane Jumapili. Yaani wewe unafanya madhambi endelevu, yako ni kufuatisha, unafuatisha. Tumekula riba lakini tunaweka promise kwamba tukutane tena tule riba. Tumesengenya, tunawekeana promise kwamba tukirudi hapa utakuwa hujaipata ladha ya imani. Ladha moja miongoni mwa ladha za imani ni kuchukia kurudi katika maovu, kama vile ambavyo kwamba Allah amekukomboa amekutoa katika maovu kama yale. Na kuchukia kwako hayo maovu, kama yakrauhu an yukdhafa fi nar, uchukie kurudi kwenye maovu kama vile ambavyo kwamba unachukia kuingizwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa sababu hata huyo mla riba hapendi kuingia ndani ya moto, huyo msengenyaji hataki kuingia ndani ya moto, huyo mwenye kufitini hataki kuingia ndani ya moto, mwenye kuzini hataki kuingia ndani ya moto. Sasa haya yote ya jiani, mbona tunarudia rudia hivi? Si ni sisi tunaosema kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa? Mbona yetu tunayarudia? Ama kwetu ndio yanakuwa kuyarudia ni kosa, kwa Allah inapendeza? Jiulize swali kama hilo, alafu pata jibu mwenyewe. Wana Aba Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi ambayo kwamba tumeimaliza imepokewa, hadithi tuliyoimaliza ni muttafaqun alayhi, imekubaliwa.
Wa Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, imetoka tena hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiya Allah imwende naye. Abu Huraira anasema an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika hadithi hii imetoka kwa Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, sab'atun, watu sampuli saba, sab'atun, watu aina saba, yadhilluhumullahu fi dhillihi, atawafinika Mwenyezi Mungu katika kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillahu, siku ambayo kwamba itakuwa haina kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba kutakuwa ni wangwa tu, milima yote imetandikwa, majabali yote imekuwa straight, miti yote imepotea. Sasa ni wangwa tu peke yake. Kivyo kama ni jua litakuwa jua linachoma barabara. Ikiwa ni jasho kwamba watu roho zitakuwa zinakwenda mbio, basi itakuwa ndo ni kasi kabisa. Sasa watu sampuli saba watakuwa chini ya kivuli, kivuli ambacho kwamba ni kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume akawataja mmoja baada ya mwingine, akasema imamu adli ni imamu mwadilifu au kiongozi mwadilifu. Washabu, na barobaro, nashaa fi ibadati llah azza wa jalla, na barobaro aliyejifungamanisha katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na barobaro aliyejifungamanisha kwa kufanya ibada, hana lingine isipokuwa sana yeye hobi yake zaidi ni kupenda ibada. Hii nayo ni challenge kwa wakati huu, kwa sababu sisi challenge zetu labda utuambie challenge Liverpool, challenge sijui Koronya, sijui useme nini. Sisi tuko kando kabisa na twaa. Ya pili ni barobaro ambaye kwamba amejifungamanisha na ibada. Warajul, na mtu qalbahu muallaqatan au muallaqu bil masjid, na mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na msikiti. Akimaliza kuswali magharibi, basi yeye ukaa tu moja kwa moja akaisubiri isha. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi nyingine ya kwamba utakapomuona mtu ameswali alafu akatafuta mahali akatua akaisubiri swala nyingine, basi shuhudia kwamba huyu mtu ni muumini, shuhudia kwamba huyu mtu ana imani. Tofauti na sisi wakati huu dunia imetulemea, swala ikitolewa salamu atadua wala adhkari hatuleti sisi hutoka mbio. Wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anatuambia warajulun qalbuhu muallaqun bil masjid, warajulani, na watu wawili, tahabba fillahi, wanaopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtamaa alaihi, na wakakusanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watafarraqa alaihi, na pia wakakosana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. So mkipendana mupendane kwa ajili ya Allah, na siku mkifarakana pia mfarakane kwa ajili ya Allah. Si eti mpendane kwa ajili ya kusaidiana na kufanya maasia. Allah anatuambia wataawanu bilbirri wattaqwa, kama ni kusaidiana tusaidiane katika wema na kumcha Allah, na wala tusaidiane katika kuyatafuta maovu. Warajulu, na mtu ambaye kwamba daatu mraat, ataitwa ni mwanamke, dhatu nasabin wa jamali, mwanamke ambaye kwamba ni mzuri, ana pesa. Faqala, alafu yeye akamjibu huyo mwanamke, inni akhafu llaha, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Mfano huu upo wazi kama mfano wa Nabiullahi Yusuf. Inni akhafu llah, mimi namwogopa Mwenyezi Mungu. Mtu aitwe na mwanamke mzuri aliye na pesa aliye na pato, alafu yeye aseme kwamba anamwogopa Mwenyezi Mungu. Sasa haya ya kwa yetu uitwe, hebu angalia hapa, Mtume anasema uitwe. Siku hizi sisi hatuitwi, tunawatafuta. Ujue sisi tumejipeleka mpaka tuko kwenye ukuta na dunia imetufinya mpaka hatujiwezi, sisi huwatafuta, wakati sisi tunataka na sisi tuwe karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili aya ikizungumza wakati anaanza kutajwa Mtume na sisi tuwe tuko hapo nyuma nyuma, kwa baiti Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, isiwe mavazi yetu yanatuonyesha kwamba sisi ni wema, lakini kule ndani tumeoza, sisi ni vitu vingine. Tusiwe nje tumevalia kivingine, lakini ndani tuko kivingine. Leo hii kanzu ndio mavazi ambayo kwamba watu wanayavaa na wanayatumia vibaya. Leo hii ndio hayo mabuibui, niqab na hijab ndizo ambazo kwamba zinavaliwa, ukiwaona unajua ni wafuasi wa Muhammad, lakini kiundani zaidi ukiwaangalia utapata ni wafuasi wa Abdullah bin Salul, utawapata wao ni wafuasi wa Abu Jahal.
Sasa kutokamana na vitendo vyetu ambavyo kwamba tunavitenda, tunajitoa katika ufuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunajitoa katika uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mtu ambaye kwamba ataitwa ni mwanamke aliye na pesa, tena mwanamke mzuri, mwanamke aliye na jina, alafu huyo mtu amtamkie yule mwanamke, siwezi mimi, namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyofanya Yusuf alayhi salatu wassalam. Bali Yusuf likikimbizwa, milango ikafungwa, akavutwa lazima kwamba jambo hili utafanya, lakini Yusuf bado neno lile hakulifanya. Mimi na wewe hata hatutarajii kuvutwa, hatutaki hata kufukuzwa, ukiangaliwa tushakwenda. Warajulun, na mtu tasaddaqa bisadaqatin, na mtu yule ambaye kwamba atatoa sadaka yake ama atatoa sadaka, fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu, akawa anaogopea, akawa anaichunga sadaka ambayo kwamba ameitoa kwa mkono wa kulia mpaka ili usijue mkono wa kushoto. Akawa anachunga kwamba sadaka hii ameitoa na right, ameitoa na mkono wa kulia, lakini mkono wa kushoto usijue. Sadaka ile ameitoa, lakini haambii yeyote. Tofauti na mimi na wewe, tukichukua wakati ambao kwamba tunapeana sadaka, mimi na wewe tunataka tuwapige picha, tuwaonyeshe wale ambao kwamba tunawapea sadaka. Sasa hii kuna watu wako mbioni kutafuta misaada mbalimbali ili Ramadhani ikifika, mwezi unaokuja Ramadhani ikifika, waanze kupiga watu picha kuonyesha wadhamini wao kwamba hawa watu ndio hawa tuliowapea sadaka. Hapa ni matatizo makubwa sana. Hatujaingia kati ya watu saba miongoni mwa watu sampuli saba watakaokuwa chini ya kivuli cha Allah siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Sisi hutoa picha wakati tunapopeana sadaka, ambapo hapa Bwana Mtume anatuambia ukitoa na right ama utoe sadaka yako kwa mkono wa kulia na uhofie zaidi hata kutotambulika na left kwamba umetoa. Utoe na right mpaka mkono wa left usahau. Chochote utakachotoa sahau. Chochote utakachotoa kwa ajili ya Allah sahau, na upige hesabu kwamba utakutana nacho mbele ya Allah. Wa rajulun, na mtu yule ambaye kwamba dhakara Allahu khalian fafadhati ainahu, na yule mtu ambaye kwamba atamuomba Mwenyezi Mungu, atamtaja Mwenyezi Mungu, atamkumbuka Mwenyezi Mungu kiundani zaidi mpaka macho yake yakatiririka machozi. Sasa hii ni jambo gumu barobaro, au wasichana au wamama, hata kina baba. Sasa hii sisi zaidi ulia kwa uchungu, kwa sababu mtu amekataliwa au ameachika katika ndoa, ameachwa katika mapenzi. Ama tukisema tunalia ndani ya misiba, wanaolia katika misiba labda baba akafiliwa na mkewe, mama akafiliwa na mkewe na watoto, basi watoto hawa wanaweza lia, lakini wengine wote huwa ni chama, watu wanaambizana saa hii let us start, kelele linaanza. Ukweli wa mambo, sisi machozi yetu yanakwenda njia isiyokuwa sahihi. Machozi yetu tunatoa mahali ambapo kwamba hayako sahihi, na sisi ni wepesi sana, na sisi ni wasanii wa kulia, lakini hatuwezi kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ya kuzungumzwa ni mengi na ya kwamba eti tuyafanya ni mengi mno. Lidha, wajibu wetu mimi na wewe ni tufanye bidii kujiingiza mpaka tuhakikishe tumepenya kiasi cha kupenya, nasi tuipate ladha ya iman, na sisi tupate sifa ya kuitwa sisi tutakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie maneno hayo machache iwe yamenifahamia ndiye yazungumza na wewe ulisikia. Lakini kabla tumalize, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Huraira au imetokamana na Abu Huraira. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahasa Waislamu akiwaambia, walladhi nafasa biyadi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yake iko mikononi mwangu, la tadkhulu jannata hatta tu'minu, wallahi hamtaingia peponi mpaka muamini. Mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Hamtaingia peponi mpaka mtapokuwa mmeamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na wala hamtaamini mpaka muwe mnapendana. Awala adullukum ala shay'in, hivi nisiwaambie jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, kwamba jambo hilo mkilifanya ndo litaleta zaidi kwamba nyinyi mtapendana.
Masahaba wakataka kujua, Bwana Mtume akawajibu moja kwa moja akamwambia, afshu salamu bainakum, peaneni salamu kati yenu. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Ndugu zangu tusalimiane, ndugu zangu tupeane salamu kama wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusibague kwamba huyu cheo chake mimi siwezi mpatia salamu, huyu ni mdogo mno siwezi mpatia salamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikimsalimia yeyote. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wema wa salamu alikuwa akimfanyia kila mtu na kutoa salamu. Ndugu zangu, ni suna kutoa salamu, bali kuitikia ndo ni faradhi. Sio mtu akikupea salamu ambia mimi nimechoka hapa kwenye ligogo, nimechoka kuongea neno moja kutoka asubuhi. Neno gani? Neno alaikum salamu, alaikum salam. Ndugu zangu, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuingize nasi tupate kupata sifa ya kuitwa nasi tuko pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Uislamu, yanifahimia aliyezungumza na wewe uliyesikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum wa minkunna.